No, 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 no. Huyu mwanaume atanitambua. Huyu mwanaume atakuja kunitambua huyu.
Huku kumewaka moto lakini Mercy, tulia tafadhali.
Ai, aje sasa. Yaani mwanaume na miaka yake yote anaenda tu kunianika, kunianika. Hmm? Sasa nikuwe tu macho yote iko kwangu.
Mercy.
Venye sijui, sijui, sijui. Okay, nimemfanyia nini? Lakini huyu mwanaume mjinga kama ng'ombe za kwao. Mwanaume ni mjinga kama ng'ombe za kwao tu. Anaenda kunianika kwa media. Na nyinyi mnakuja, eh. Okay. Advisor. Msimamishie boma yake, imemshinda yeye mwenyewe. Miaka yake hiyo yote.
So guys, my kings and my queens, kama venye nimewaambia, ninaenda kutafuta mrembo wa Jeff na niko hapa, nimetoka pale si mbali kutoka mahali Jeff tulikuwa na yeye, so nimefika, ameniambilia ni hapa na ninataka kuingia, ninataka tuingie pamoja ili niweze kuona kama mrembo yupo. Nilikuwa nataka kuwapasha kila kitu, niwaambie kama mrembo yupo, at least nione kama na yeye story yake itakuwaje. So tutaingia tu pamoja tuangalie na tujue venye itakuwa. So guys, niko hapa, nimeambiwa na Jeff ni S1. So naona sijakosea, nataka tuendanishe kwa sababu sitaki nikipigwa nipigwe peke yangu, ndio muone ninapigwa at least we. Acha kwanza nibishe nisikie kama kuna mtu. Hodi. Hodi. Hapa ni kama hakuna mwenyewe na kujafungwa na kifuli. Hodi. Habari yako? Sijui kama nimekosea ama niko mahali ambapo panafaa. Are you Mercy? Okay, wife to Jeff. Okay. Mi ni mgeni wako. Unataka niingie kwa nyumba? So, si kama umeniambia uko sawa hapa nje, si tafadhali karibu. Ukuje tu at least nikuelezee mi ni nani, nimetoka wapi, ninataka nini. So tafadhali. Nitashukuru sana kwa heshima.
Wewe ni mgeni wa aina gani na kamera? Kweli kuna shida gani?
I'm sorry Mercy. Hakuna shida yoyote tafadhali. Nimekuja tu hapa kwa sababu ya mzee wako Jeff. Ni amenituma hapa. Mi naitwa Queen Suzy. Huwa ninafanya hizi mambo za media, za YouTube. Na Jeff akapata video zangu pale na akanitafuta na akaniambia kuna shida kwake. So ndio sababu niko hapa, so usishtuliwe sana na kamera. At least nilikuwa nataka tu kukubelieve, usishtuke sababu ya kamera. Unielewe tu tafadhali, ni kwa sababu ameniambia ni kitu anataka tumsaidie, na nikasema tu leo sitalala, ni kwa sababu ameniambia hakuja kuwa kuzuri, hata siku tatu hajalala kwa nyumba. So tafadhali ndio nimekuja kukutafuta ili niweze kujua shida imekuwa nini. So tafadhali nataka tu cooperate tafadhali, please Mercy.
Hey. Hey. Huyo mwanaume ameona vizuri sana aende akanianike kwa makamera, si ndio? Yeye mwenyewe ameshindwa na kwake. Si yeye ameshindwa na kwake. Yeye mwenyewe alitoka akaenda siku ya tatu saa hii hajaingia kwa nyumba. Eh?
Pole, pole, pole.
Ameshindwa kuonga. Sasa nyinyi ndio mtamsaidia. Eh?
Pole, pole, pole.
Ameenda kunianika venye sijui kutunza boma. Eh? Hiyo ni mambo gani sasa? Hiyo ni mambo gani? Huyu mwanaume nimeishi kumwambia ni mjinga from the word go.
Sorry. Oh, sorry.
Eh?
Wacha tusifike hapo Mercy.
Ah, hapana.
Mercy, please, please.
Ah, huyu mwanaume imenifika kwako sasa. Anaenda kunianika hey, media. Media mnafanya? Eh?
Please, please.
Okay, mimi ndio nitakuwa example kwa wengine, si ndio? Wewe mtu wa media. Eh? Ah, no, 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 no. Huyu mwanaume atanitambua. Huyu mwanaume atakuja kunitambua huyu.
Huku kumewaka moto lakini Mercy, tulia tafadhali.
Ai, aje sasa. Yaani mwanaume na miaka yake yote anaenda tu kunianika, kunianika. Hmm? Sasa nikuwe tu macho yote iko kwangu.
Mercy,
Venye sijui, sijui, sijui. Okay, nimemfanyia nini?
Mercy.
Nimemfanyia nini?
Mercy, pole, pole sana, pole.
Okay. Na sasa nataka kujua hii yote hii story ndio ifikie kufika kwa media. Kwani nimefanya nini? Hmm? Nimefanya nini? Hey! Kuna maneno.
Maneno iko. Huyu mwanaume atanitambua vizuri. Hanijui majina yangu matatu. Atayajua leo hii. Leo hii anaijua. Anaenda kunianika kwa media. Na nyinyi mnakuja. Okay. Advisor. Msimamishie boma yake. Imemshinda yeye mwenyewe. Miaka yake hiyo yote. Anaenda kunianika kwa media. Ni yeye mwenye makosa hata. Haya. Haya, niambieni. Ongeeni. Advisors wa Jeff. Boma, boma, boma. Hii ni boma ama ni example ama ni mfano? Hii hapa hakuna boma, imeshaisha. Hai, siikae kuandikwa kwa media. Media mnakuja. Yeye mwenyewe badala tuongee, tuketi chini tuongee, tusikizane, ameenda kunianika. Venye sijui kutunza bwana, sijui. Haya.
Masi, tafadhali, hata sijakuelezea kenye kimenileta hapa. Tafadhali tu nipatie nafasi tu nisikize.
Huyu bwana hapana. Huyu bwana hapana. Ah. Hapana.
Please give me time. Unaweza nipatia tu dakika zako 5 tafadhali?
Nikuulize, hiyo ni mambo gani? Kuanikwa, kuanikwa. Na si ati haku ameniambia ati nikae chini tuongee sijui. Yeye mwenyewe anaenda anachukua miguu yake, anaenda kukuelezea shida za kwake badala mimi mwenyewe aniambie, mimi ndio tuko naye kwa nyumba. Kwa nini hangeketi chini na mimi aniambie? Mbona yeye akakuja kukuambia? Mbona yeye akakuja kukuambia? Na mimi ameniacha kwa nyumba na madhara yote. Alifunga mlango hivi akabanga akaenda. So alikuwa anakuja kwako. Mmekula mshene, mmekula mshene, okay. Tutamputa, sawa, mmenipata. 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 Ongeeni. Ongeeni watu wa media. Sasa boma yako ikuwe example. Ama boma zenye zimevujika vujika. Pieces. Haya, kama mtaishikanisha hizo mapieces zikuwe boma sawa. Lakini huyu mwanaume mjinga kama ng'ombe za kwao. Mwanaume ni mjinga kama ng'ombe za kwao tu. Hakuna difference na ng'ombe za Masai.
Masi, please.
Ah. Mimi sijaona mwanaume kama huyu. Too much.
Please, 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 tulia, tulia, tulia tafadhali na kuomba. Tulia, nipatie dakika 5. Please, najua Yesu umekasirika. Na si rahisi, hata kwa Jeff haijakuwa rahisi, hata inafaa umuelewe.
Hey.
Tafadhali ni bwana yako. Na hajakuja kunitafuta kwa ubaya.
Mungu wangu. Mungu wangu, umeamua tu nianikwe tu wenyewe nianikwe.
Please Masi, hatujakuja hapa kukuanika. Tafadhali tunataka kusaidia boma yetu yenyu na kuisimamisha. Tafadhali tunakuomba.
Haya.
Masi, please, please tulia.
Ah.
Please baby girl. Please be calm.
Huyu mwanaume amenishida, huyu mwanaume amenishida.
Please.
Huyu mwanaume amenishida kabisa kabisa, siwezi tena.
Ni sawa, ni sawa amekushinda, lakini tuko hapa tutafute solution.
Imefika mahali anaenda kwa media jameni.
Please. Please, hapa si kwa media tafadhali. Amekuja kunitafuta ili tutafute usaidizi. Tafadhali nisikize tu. Tulia, tulia. Tulia, tulia. Breathe in, breathe out. Please.
Haya, sawa.
Pole, pole, pole.
Sawa. Haina shida.
Si unaniona? Hebu niangalie.
Nakuona.
Si unaona mimi ni kama mama yako?
Lakini hiyo ni makosa kubwa sana.
Tafadhali. Hapana, tulia.
Mtu kunianika.
Sorry, sorry, pole, pole.
Mwanaume mwenyewe hajui kutunza boma. Sija ai. Huyu mwanaume ananiambia nini huyu?
Masi, sikuwa najua, sikuwa nafikiria itakuwa ngumu hivi kwako.
Huyu mwanaume amekuwa stress, stress, stress.
Kwa sababu Jeff already amekubali na ako ready at least muongee. Tafadhali, tafadhali nipatie nafasi.
Ha, mi siwezi ongea na yeye.
Tafadhali nipatie nafasi.
Mimi tuongee story ingine lakini si ya boma na Jeff. Kama kuna kujenga boma kwingine ni sawa, lakini sijengi na mahali imefika mimi na Jeff, no, no is no and it's a big no. Huyu mwanaume amekuwa stress. Huyu mwanaume hakuna kitu mzuri anaonaga kwa mtu. Kila siku ni kupoint, point, kupoint makosa. Tena mwisho mwisho ameniletea midi. Ikakuwa mimi ndio mwenye makosa.
Hapana.
Sawa.
Kukuja hapa si kumaanisha ati wewe ndio mwenye makosa. Tumekuja ili tutafute solution. Masi, please.
Kwani amekwambia kuna shida gani? Shida ni gani?
Si ukubali tu uende chini at least niweze kukuelezea tu Masi.
Sawa.
Tafadhali, tafadhali nakuomba.
Sawa.
Please.
Nitasikia lakini dakika 5 tu, isizidi dakika 5 juu sitaki kufikiria huyo mwanaume hata kidogo.
Haitapita 5 minutes.
Isipite. Juu huyo mwanaume mimi sitaki na sitaki kumsikia kwa mali.
Ni sawa Masi, please. Venye unaendelea tu ndio inaharibika. Tafadhali tulia.
Haya, dakika 5.
Nikuelezee kenye kimefanya nikutafute.
Dakika 5 peke yake na usizidi hapo.
Sawa.
Huyu mwanaume simtaki.
So ni sawa, tulia sasa, tulia.
Na sitaki ifike mahali ati anarani kwa akili yangu. No is no.
Haya, sawa. Tulia sasa nikueleze. Please, si nimekusikiza na nimekupatia time yako. Please na mimi nipatie time. Dakika 5 tu, wewe itazidi hizo dakika umeniambia. So Jeff alinitafuta, nimekuambia naitwa Queen Suzy na huwa ninafanya hizi mambo za social media na video zetu tunaziekanga YouTube. So Jeff akaona kuna watu wengi ambao wamepitia platform yangu kama Queen Suzy Official, na hao watu at least wamesaidika kule. Wengine wamekuja na mambo mazito hata kuliko yenyu sasa. Na so Jeff alipo ni fan wangu kutoka kitambo, si saa hii. So Jeff amekuwa akinifuatilia akinifuatilia na ameona watu kadhaa ambao wamesaidika. Wengine hata mtu anakuja anakataa kabisa venye umesema tuiweke kwa YouTube, but tunaongea na tunamsaidia. So tafadhali Jeff ameni request akaniambia kuna shida imekuwa kwa boma yenyu. Amenielezea yote, hata venye mmekuwa, hata siku 3 hajalala kwa nyumba. So akanielezea, akaniambia kwamba angetaka kuna mambo ambayo amekuwa akiona kwako ambayo haijakuwa ikimfurahisha, na haya mambo ndio angetaka kujua. Ni kwa sababu ile issue kubwa sana imefanya nitafute. Ananiambia kuna wakati kazini yako alikuwa amekuja siku moja na akamwambia, akasema ati na ni vizuri vile mmeamua kuongezea mtoto mwingine. So yeye hakushikanisha. Time ingine sasa tena akakuja akapata kulikuwa ati kumenyesha, alikuwa anatoa viatu kwa mlango. Akasikia unaongea na simu. Unasema siwezi taka mtoto wangu ateseke. Uniangalilie huyo mtoto vizuri. So kushikanisha na ile ya kazini yake, ati na simu mingi umekuwa ukipigiwa unatoka nje. Simu yako huwezi taka hata aone ama ajue unaongea na nani ama ni nini unaongelea. So akaniambia angetaka at least ajue kweli hiyo kitu ana feel ndani yake ya kwamba huwezi ambiwa kitu kama bibi, ati unamjibu venye unataka, hata unaweza tu kumwachanisha kwa nyumba na uende hata ushinde na huko. Mambo mingi tu amecomplain ambazo amekuwa akiona zimekuwa like umekuwa tu ile haukai vizuri kama vile bibi anafaa kukaa kwa nyumba. So ile main issue imefanya sasa anitafute, anataka kujua ni kweli Mercy ako na mtoto mwingine ama imekuwaje? Ni kwa sababu ameniambia kama ungemwambia mbeleni uko na mtoto mwingine hangekuwa na shida ama angeamua. Lakini sasa saa hii ndio anasikia ni kama ya kwamba uko na mtoto mwingine, ni kumficha ulimficha. So Mercy, ningetaka tu nieleze ukweli wako. Mercy, uko na mtoto mwingine ama hizi mashida zote za boma yako mpaka bibi bwana yako anatoka kwa nyumba yako zinatokana na nini? Surely hata kama umecomplain unasema bwana ni mbaya, lakini ameniambia amkosangi kitu. Yeye ni mtu wa kujituma, anatafuta food, mnakula, hakuna kitu mnakosanga. Lakini sasa simu zako zimekuwa na madharau sana. So tafadhali Mercy, unaweza tu nielezea? Please, jitoe tu hata wewe. Ni kwa sababu si Jeff ameamua kujitoa, na unajua wanaume haikuangi rahisi kujitoa. So venye amejitoa na wewe hiyo imekuuma sana mpaka una feel hata humtaki tena, ama unaona kama he's not a responsible man. So please, unaweza tu kubali tu kujitoa kidogo tu, nijue shida yenyu ndio tuweze kuitatua. Mafano wangu si watu wabaya, ni watu watakusaidia na maybe hii boma yenyu inaweza rudi na pia mfurahie na mshukuru hii channel ya Queen Suzy. So please Mercy, ninakupatia tu dakika 2 tuelezee kumekuwa na shida gani kwa boma yako tafadhali.
Sasa ni sawa, ameamua kujitoa sawa. Ameamua kujieleza ati amejifungua roho sawa. Pia mimi niko na za kwangu, naweza jieleza. Sasa venye ningeomba tutafute mahali hata tukae tu nijieleze pia mimi side yangu. Hivyo ndivyo naomba juu sasa kwa nyumba kuna wageni, haziwezi ongelelea hapa. Naomba tu tutafute mahali tukae tujieleze. Venye mwenyewe ameamua kwenda kujieleza, pia mimi nijieleze side yangu.
Okay, ni sawa sawa, wacheni tukubali uamuzi wa Mercy. So ungetaka tutoke nje ya gate ama tu ni huku kwa plot?
Naomba tu tutoke nje ya gate. Tutafute mahali cool, nijieleze pia mimi juu pia mimi niko na mauchungu sana, mingi sana kwa roho, mingi sana. Ningeomba tu.
Okay, sawa sawa, my kings and my queens, wacheni tukubaliane na Mercy, at least na yeye ataweze kutoa roho yake.
Wacha tuangalie mahali anasema, tusikie na yeye upande wake uko aje. So guys, kama vile tumeambiwa na Mercy, sasa ni yeye tu direct. Ameniambia tunaenda mahali ambapo hapana kelele, na pia kwa nyumba alikuwa na wageni na maybe hangetaka wasikie zile mambo ambazo wamekuwa wakipitia na bwana yake. So tuko hapa, wacha Mercy sasa atueleze. Sitaki turefushe story, nataka tuende direct kwa Mercy ili aweze kutuelezea shida yake na Jeff. Ni kwa sababu hapa tunajaribu sasa kusikiza ndio tujue venye tutaweza kuwasaidia. So Mercy, uko ready kutuelezea? Okay, tuelezee tafadhali, shida imekuwa nini?
Sasa hivi Jeff ameamua kujitoa, pia mimi itabidi nijielezee mashida zangu. Juu pia huyo mwanaume si ati ako sawa sana. Ye mwenyewe anaenda kujielezea. Mimi kwanza mimi nikiamua ni kupeana zile maneno huyu mwanaume amenifanya ni mingi sana. Ni venye hata nimefanya kuvumilia kwa hiyo boma. Kama ni kutoka ningekuwa nimetoka vibaya sana. Tena mapema. Huyu mwanaume amenishida. Huyu mwanaume si tangu aende. Yeye mwenyewe ameenda siku 3. Hakutuachia chakula. Haya, akatoka akabang mlango akaenda, hataki kujua tunaishi aje. Mimi niko na mtoto mdogo, siwezi enda kuaso. Mi leo ni siku ya pili yenye sijakula chochote. Ameniacha ameenda. Tena huyu mwanaume hatakai kusikiza. Pesa yake ni ya raha zake. Yeye aende bash, aende akafurahisha mabeshte zake hivyo tu. Yaani raha raha raha. Mi naona imefika mahali uchungu imezidi kwa hii boma. Yeye mwenyewe ameenda kujieleza ati mimi ndio niko na makosa, ati mimi ndio namtesa, sijui namnyima amani, sijui namfanya nini.
Mercy, tafadhali, hajasema hizo mambo zote, wacha kujijazia mambo. Tumekuja hapa na nimekuelezea issue zenye zimefanya Jeff anitafute. Mi nilikuwa tu nataka uniambie uko na mtoto mwingine isipokuwa Jeff, uko na mtoto mwingine, kwa sababu hiyo ndio main issue ambayo imefanya Jeff akasirike sana. Ni kwa sababu anaona ni like unamcheat. So tafadhali nijibu tu, uko na mtoto Mercy?
Mimi sina mtoto mwingine, ni huyu tu mtoto niko naye, huyu mdogo mwenye nilipata na Jeff. Hivyo tu. Mi sina mtoto mwingine mahali pengine.
Na Mercy, ikikuja siku moja watu wajue uko na mtoto, ni kwa sababu unajua hakuna kitu kinafichika maisha. Hakuna kitu kinafichika kwa maisha. So umesema hauna mtoto mwingine, hata bwana akisikia hivyo, kwa sababu hii ni lazima watch na atajua umesema hauna mtoto mwingine kabisa.
Sina mtoto mwingine mahali pengine, ni huyu tu mmoja yenye niko na yeye. Mimi sijui hizo mambo amezitoa wapi. Maybe kuna mwenye amemwambia aharibu maneno, sijui anataka nini, lakini mimi mtoto niko na mmoja tu mwenye nimepata na Jeff.
In fact hata hakuna mahali ameniambia ameambiwa stori zako na mtu, ameniambia ni simu zako zinamshtua. Na ukiona mahali mwanaume amefika mpaka mahali ati anatoka kwa boma yake anaenda kulala nje, si kitu imekuwa rahisi Mercy. So tafadhali nifungulie roho tu nieleze shida imekuwa nini? Shida imekuwa wapi? Ni nini sasa bwana hafanyi hiyo ungetaka yeye mwenyewe afanye, maybe angekusikia hapa. Tafadhali.
Okay. Kitu ya kwanza, huyu mwanaume chakula imekuwa shida kwa nyumba. Hanunui chochote. Yaani tu ako hapo tu. Sijui anataka tumtazame tushibe. Hanunuangi chochote. Huyu mwanaume kulipa nyumba mpaka landlord hapa imefanyika field. Yaani landlord akienda hivi anapita hivi anagonga gonga mlango. Miezi 4 kwa saa hii. Na huyu mwanaume anaamka, anaenda kazi kila siku, anaenda kazi. Hii nyumba anaiacha with nothing. Huyu ni mtoto mdogo mwenye siwezi enda kutafuta hasu na yeye. So inabidi tu nakaa kwa nyumba navumilia mashida huyu mwanaume. Na si ati huyu mwanaume si ati ni kazi hana ama pesa hana. Lakini ignorance. Kwani mtadu hivyo, ako hivyo.
Mercy, nikuulize na si kwa ubaya, Jeff ameniambia mtoto wenyu ako na mwaka 1 na nusu. Mtoto wa mwaka 1 na nusu huwezi mpeleka daycare? Ukiona badala ifike mahali ati mnalala njaa, at least unamwacha daycare, unaenda kuhustle, unatafuta kibarua, at least hata mpate food na ulipe daycare, na maybe unaweza pata hata ya 50 bob. Mercy, please.
Okay, naweza, lakini huyu mwanaume haelewi. Akiona anatoka nje anasema anaenda kutafuta wanaume, sijui. Hataki nitoke nje, ati naenda kuanywa, sijui niko na wanaume huko kwa hasu. Hata siwezi enda kwa mzee kufua nguo. Juu akisikia ni makelele tu mpaka vita. Saa mimi inabidi tu nimekaa kwa nyumba ya mashida zangu. Tena siwezi hata enda kwa beshte zangu.
Juu bado hiyo ni shida. Atasema nilikuwa nimeenda kutafutia wanaume.
You mean huyo kijana mdogo hivyo anaweza kuwa ako na mambo za vita kweli? Venye nimemuona Mercy, surely. I think haumwekelewi na si kumtetea tafadhali.
Mwanaume Jeff amekuwa wa vita from, yani hivi ameanza vita kabisa kabisa. Mimi hata mangumi ulimo. Akinipata ati nimeenda kwaso, hiyo vita jioni lazima nichapwe. Hiyo chakula itamwagwa nje. Niambiwe ati nimepewa na pesa na wanaume wangu, nichapwe. Hata sijui ni aje. Mpaka huyu mtoto wangu wa mwaka na hana amani, ananiambia mam, mam, tutoke.
We, mambo zimekuwa hivyo. We, sasa nimeomba Jeff ruhusa nikuje nikutafute nisikie venye na we ungetaka. So ungetaka niwasaidie aje Mercy? Uko na haja na bwana, uko na haja na boma, uko na haja na maisha ya ndoa, ama ungetaka sasa tusuluhishe hii mambo yenyu aje tafadhali?
Okay. Mimi nilikuwa nimeamua kuoleka. Na si ati nilikuwa nimeenda huko ati mguu mmoja ikiwa ndani ingine nje. Mi niliingia kwa ndoa na miguu yangu yote miwili. Kama kuna venye tunaweza ongea tusikizane sawa. Mi sijakataa kukaa na Jeff. Juu kitu ya kwanza nampenda sana. Sana. Ni yeye shida hanielewi.
Hata kusema hizo mambo zote umesema kwa ploti, bado unampenda kwa sababu umeongea mpaka mi mwenyewe nikashtuka nikaona ni like haumpendi hata kidogo, hauko kwa love anymore. Sasa he, umeongea mpaka nimeshtuka, sikuwa nafikiria hata utatulia by the way. So unataka sasa ikue aje? Unaweza kubali tuongee na Jeff na wewe tafadhali? At least nimesikia side yako na yeye nimesikia side yake. Unaweza kubali tu tuongee tukiwa pamoja, na nitaenda niongee na Jeff at least akubali kama pia mnaweza kuja pamoja tusikie issue tuweze kutatua, ama unaweza taka aje tafadhali?
Okay, mi si
Unaweza kubali sasa tukue hivi sasa, ako hapo, mi niko hapo na uko hapa, at least tunajaribu kutatua.
Ni sawa kama yeye mwenyewe ameamua kuongea kujieleza sawa, tusuluhishe hii maneno, tuendelee na maisha yetu kama ya kitambo.
But I think itakuwa ngumu sana. Ni vizuri ujitoe. Kama kuna kitu unajua unaficha, tafadhali weza kuitoa kwa sababu Jeff amekasirika. Tafadhali nakuomba. Na pia we sisemi hujakasirika pia, kwa sababu hata mi venye aliniambia ati siku 3 hajakuwa kwa nyumba, hata hajui mnakula aje ama mna survive aje, hata mi nilishtuka. Na tena kusikia hauko kwa kazi pia sasa nayo hiyo pia imenishtua, na tutajua venye tutafanya at least mtoto asiumie njaa. But tafadhali ningekuomba kama kuna kitu unajua unaficha, tafadhali ifungue. Hata kama umesema hauna mtoto, ukijua tu ako, kwa sababu wasichana wanarukanga, hiyo ninajua. Tafadhali tu uitoe, ni kwa sababu hiyo kitu najua Jeff hataamini, na hiyo ni kitu inaweza fanya mpaka hata aende maybe kuulizia. So tafadhali ninakuomba, tukikuja kukaa pamoja kuongea, uongee tu wazi wako. Si mtoto si kidonda, hata kama uko na yeye, tafadhali si kidonda, mtoto atakuwa. Tafadhali. Na hizi mambo tunaweza tafuta solution na zitakuwa sawa. Sawa sawa Mercy.
Ni sawa kama mi sina kitu naficha. Mi sina kitu naficha na kila kitu nitaweka open. Na hiyo mambo ya mtoto, mi sina mtoto mwingine, nitarudia tena, mi sina mtoto mwingine mahali pengine, ni huyo tu mmoja. Yeah. Akuje tuongee pia yeye aniambie hizo shughuli za kuwa na mtoto mwingine alizitoa wapi.
Sawa sawa guys, umesikia upande wa Mercy. Pia yeye amekasirika kwa sababu ya mambo tu za kawaida. Hii kitu sioni ikiwa kubwa ati inaweza fanya wakose kusikizana. So mimi nataka kupata comment zenyu ili tuweze kujua the way forward. Ni kwa sababu mi mafikira yangu Nilikuwa naonelea maybe tunaweza leta Jeff na tulete Mercy pamoja ili tuweze, kwa sababu si ati ni watu wamekosana sana. Jeff hana ukali mwingi, si ati unajua wangesema sitaki kumuona hata siwezi taka tuongee na yeye, but Jeff amenituma kwa Mercy na ni yeye amenielezea mahali wanakaa, na yeye pia Mercy si amekubali. So mi ninajua tutapata solution na hii boma tukiisimamisha, naamini nitafurahi, we utafurahi na pia hawa watafurahi. Wakati ambapo tunatengeneza moja tu inasimama, at least hiyo ndio furaha yetu. So guys, nataka kusikia comment zenyu tujue the way forward venye tutafanya kwa sababu ya Mercy na kwa sababu ya Jeff. Ni kwa sababu hawa ni watoto wachanga, at least wajenge nyumba yao na pia wajenge nchi, maisha iweze kuendelea, kale katoto kaweze kukua venye kanafaa, kakiona baba kakiona mama, ni kwa sababu wapo na hakuna mwenye anakataa mtoto. So wacheni tuwasaidie, usiache ile comment ambayo unajua itaumiza roho tafadhali, ni kwa sababu kila mtu ukasirika na kila mtu huona mambo venye sasa mimi siwezi kuyaona. So tafadhali kama una comment, jaribu kucomment ile kitu ambayo unajua haitaumiza roho ya Jeff ama roho ya Mercy, kwa sababu hizi ni roho already zimeumia na zinataka kuundwa, zinataka kutengenezwa. So venye huwa tunapigilia mshumali kama kwa ukuta hivi, tunajaribu kuangalia isivunje ukuta mwingine, isibomoe. Wacheni pia tusiweke comment ambazo ni za kubomoa hizi roho kabisa. So guys, muendelee kusubscribe, muendelee kushare, muendelee kusubscribe na nitashukuru sana na Mungu awabariki. Ninawapenda sana. Ninaamini tutapatana next time tukijua Jeff na Mercy venye wameendelea. So until next time, goodbye kwa sasa.